Naam, tunaendelea na tumekuambia kwamba tutazungumza kuhusu wiki ya afya ya kinywa na meno, na tunaangalia tabia za kila siku ambazo zinaonekana kwamba ni za kawaida ila zina madhara kwenye afya ya kinywa na meno. Mfano matumizi ya vijiti vya meno, vijiti vile vya kuchokonolea meno na ufunguaji wa vizibo vya vinywaji kwa kutumia meno. Mtu ananunua soda anafungua kwa kutumia meno. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI na Chama cha Madaktari wa Kinywa na Meno Tanzania TDA inaandaa kampeni ya kutoa matibabu ya kinywa na meno bure kwa wananchi katika halmashauri zote za mkoa wa Pwani na mikoa jirani, ikiwa ni kuadhimisha siku ya kimataifa ya kinywa na meno. Wiki ya afya ya meno inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 20. Maana yake ni kwamba tayari imeanza na inaendelea mwezi huu Machi 2024, huku tukio la kitaifa likifanyika katika halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani. Na tumeona ni vizuri tukakumbushana, kukutanisha pia na wataalam wa afya ya kinywa na meno ili uweze kufahamu namna gani ambavyo unaweza kulinda afya yako ya kinywa na meno. Tunaye Dr. Abwege Mwakatobe ambaye ni daktari bingwa wa kinywa na meno, lakini pia anatoka Smiles Dental Clinic. Karibu sana daktari.
Asante sana, nashukuru sana.
Tunafurahi sana kujumuika na wewe.
Na mimi pia.
Naam, wakati ukiruhusu tutaungana pia na Dr. Gema Zakaria Berege ambaye ni daktari bingwa wa meno kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, naye ni rais pia wa chama cha wataalamu wa afya kinywa na meno Tanzania, yani Tanzania Dental Association TDA. Dr. karibu sana. Tunazungumzia afya ya kinywa na meno. Maana yake ni nini ama tunahusisha vitu gani hasa?
Kwanza nashukuru sana ulipozungumzia kwamba kukumbushia kwamba tuko kwenye wiki ya kuadhimisha siku ya afya kinywa na meno ambayo itafanyika tarehe 20, ndo kilele chake, na kitaifa itafanyika Kibaha mkoani Pwani.
Naam. Yes.
Afya ya kinywa na meno, kama ukiangalia kauli mbiu yetu ni kwamba kinywa chenye furaha ni mwili wenye furaha. Kwa hiyo kinywa mara zote ni mwili wenye furaha.
Kinywa chenye furaha ni mwili wenye
Sasa hapo daktari itabidi atuambie kinywa kinakuwaje na furaha.
Wengine wanasema na furaha inaanzia ndani bwana.
Hapana, furaha kwa sababu kinywa ndo mlango wa kila kitu.
Mm.
Hata maradhi mengine mengi tu yanaweza yakaonekana kuanzia kinywani, ambayo mtu anaweza kuwa nayo ambayo yasihusiane moja kwa moja na labda kuona jino limetoboka au fizi limefanyaje, lakini
Mm.
Yes.
ukaona dalili zake mdomoni. Kwa hiyo kinywa kinapokuwa salama, tuna imani mara nyingi mwili wote kwa ujumla wake unakuwa salama.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Na tunapozungumza afya ya kinywa kwa ujumla tunamaanisha vitu gani ama ni vitu gani hasa ambavyo tunavigusia?
Afya ya kinywa kwa ujumla, kwanza ndio maana siku hizi mara nyingi tunasisitiza kusema wataalamu wa afya ya kinywa na meno.
Mm.
Yeah, kwamba ni sio meno peke yake, kwa sababu kuna midomo, kuna ulimi humo ndani,
Mm.
Kwa yule dentist
kuna tishu zingine,
hajikiti tu kwenye meno.
Sio tu meno.
sio meno peke yake. Kwa hiyo afya hiyo kwa ujumla wake ndio inaweza kuleta kwamba huyu mtu ana afya kinywa na meno.
Yeah.
Na mnafahamu kwamba mdomo ni una kazi nyingi, ikiwepo kula chakula,
Mm.
Yeah.
lakini sio hiyo tu, kuzungumza. Ukiwa na issue mdomoni utakuwa huwezi kutamka maneno mengine vizuri, unakuwa huwezi kuzungumza, hata kupumua pia. Kuna namna ambayo mdomo una.
Sasa unajua kujifunza pia ni kuona, na nimeona dokta pia amekuja na kinywa.
Naam.
Au tuseme mfano wa kinywa, mfano wa kinywa.
Mfano. Mm.
Unaweza ukawa unatuonyesha sasa katika hayo maeneo ambayo ni tunazungumzia na namna pia ya kuyalinda.
Sawa, hapa nazungumzia kinywa kama nilivyosema kwamba kinywa sio meno peke yake.
Mm.
Kinywa tunahusisha meno, na haya meno yamejikita kwenye fizi, lakini ndani ya fizi kuna mfupa ambao ndo unashikilia hayo meno.
Fizi. Mm. Mm.
Yes.
Kwa hiyo afya njema ya kila kitu kimojawapo hapo, na ulimi of course, hapa hamna ulimi lakini ulimi unakuwepo. Kwa afya bora ya kila kitu hapo ndo inaweza kuletea pamoja na tishu zingine, na maana midomo inayo cover huu mdomo.
Mm.
Lakini sasa watu wengine wanaweza kufikiria kwamba labda meno yasipotoboka ndio umemaliza. Lakini unaweza kukuta mtu ana matatizo ya mafizi.
Uko sawa.
Na mafizi, ukiwa na matatizo ya mafizi, ina maana jino linaweza likawa halishiki kwenye mfupa sawa sawa kwenye wa jino. Kwa hiyo jino linaweza kulegea, au unakuta mtu mwingine meno yanatoka tu hayajatoboka, lakini analegea kwa sababu hayana uimara. Sasa kama leo mada ya leo uliozungumzia kwamba tabia zile ambazo watu wanapenda kufanya kila siku lakini zina athari na meno, tabia mojawapo ingine ni watu kutumia meno kama nyenzo au kinywa kama nyenzo kufanyia vitu vingine. Kwa mfano, mtu anatumia meno kufungulia vinywaji, chupa ya maji, chupa ya soda, wengine anachelewa anatumia,
Vinywaji. Anaona anachelewa.
Yeah.
au kufungulia hata paketi za maziwa au paketi za juisi anatumia meno. Pia sio vizuri sana.
Oh.
Lakini pia watu wengine wanatumia meno, kwa mfano kama mafundi, utakuta anaweka msumari kwenye meno huku anaendelea kufanya kazi zake zingine kama na uhifadhi kwa muda.
Yaani kama ana uhifadhi pale.
Anamshikilia.
Yeah, kwa hiyo hiyo yote na yenyewe inaweza kuwa sio nani, au kukata vitu kamba au kukata chochote kile kwa kutumia meno. Hiyo inaweza kuleta athari kwa sababu inaweza kuleta mipasuko midogo midogo kwenye meno au meno yakameguka, alafu baadaye meno yanaweza kupata sensitivity, ukakasi fulani.
Yes.
Lakini sio hivyo tu, hata fizi zinaweza kuathirika kwa sababu fizi pia ukitumia meno yako isivyopaswa inaweza kuathirika.
Ni maradhi gani au changamoto gani hasa ambazo zinaonekana kukithiri hapa nchini hasa kwenye afya ya kinywa na meno?
Mara nyingi magonjwa makubwa yanayoathiri katika kinywa na meno ni kutoboka kwa meno na mafizi. Ya, utakuta kwamba kwa sababu kwa sasa hivi dunia nzima wanasema karibu watu bilioni 1.1 wana athari za mafizi, na wengine wana athari za kutoboka kwa meno kwa stage tofauti tofauti. Kwa ukiangalia sababu kubwa ya watu kutokuwa na meno, sababu kubwa ni kutoboka kwa meno. Lakini pia sababu nyingine ambayo watu huwa tunaisahau ya mafizi, kutunza mafizi yetu ambayo mara nyingi ndiyo yanashikilia meno, tunajisahau sana. Kwa hiyo tupo pia kukumbushia hilo, na kama leo tulivyosema tutazungumzia tabia mbalimbali ambazo zinaathiri meno.
Yes.
Kuna tabia nyingine kwa mfano ya watu wakitoka kula anawahi kupiga mswaki hapo haitakiwi. Inatoka ukitoka
Oh.
Kwa kumbe
kula unatakiwa ukae angalau nusu saa, au kwa sababu kunakuwa na wingi wa tindikali mdomoni na kuna aina ya vyakula vingi ambavyo vinaweza kuwa na acid ambayo inafanya kuta za meno ile enamel inakuwa laini zaidi.
Kwa nini?
Kwa hiyo unapopiga mswaki wakati huo unaweza ukaathiri enamel au enamel, ambayo enamel ni ile gamba la juu la meno.
Kumbe unakuwa hausaidii, unakuwa unaathiri.
Kwa hiyo unashauriwa angalau basi unaweza kusukutua na maji kwanza kidogo, au ukasubiri kidogo kama dakika 20 mpaka nusu saa ndio ukapiga mswaki. Kwa sababu unaposugua meno unayakwangua meno, na zile dawa za meno nyingi mara nyingi zina abrasive kwa ajili ya kusugua, kusafisha meno.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta unaleta athari zaidi.
Vipi kuhusiana na eneo la umesema fizi ni miongoni mwa ambayo yanaathirika.
Naam.
Ni mambo gani ambayo yanasababisha kuathirika kwa fizi?
Kuathirika kwa fizi, kitu cha kwanza kabisa ni uchafu. Ina maana kutokusafisha vizuri, fizi zinaweza kuathirika kwa sababu ule utando, ugago unapokaa katikati ya meno na fizi, wale bakteria wakitengeneza tindikali nyingi na wanapotumia vyakula vya sukari ambavyo vimebaki, wanatengeneza enzyme nyingine nyingi, zinaenda kuleta athari sio kwenye meno tu na hata kwenye fizi. Na matokeo yake sasa fizi inapoathirika inaweza kuathirika mpaka kwenye mfupa, na inapoathirika kwenye mfupa ina maana mfupa unasinyaa, mfupa unaoshika jino. Kwa hiyo matokeo yake utakuta watu kama fizi zinavuka. Kwa hiyo tunasema gum recession. Kwa hiyo fizi zinapovuka ina maana mtu anaweza kupata vitu kama sensitivity, upepo ukiingia kidogo anasikia meno labda yanauma, au wakati mwingine yanaanza kutoboka, fizi zinaanza kuvimba, zinakuwa nyekundu, mdomo kutoa harufu na vitu kama hivyo.
Yeah. Kuna changamoto nyingi ambazo tunaziona ambazo zipo. Kuna hiyo fizi kutoboka au meno kutoboka, kutoa damu, na changamoto nyingine nyingi. Lakini kwa ujumla ni changamoto zipi ambazo kwa uzoefu wako umeona zinawasumbua watu wengi hapa nchini ambao wewe mwenyewe umekutana nao?
Changamoto nyingi naweza kusema ziko nyingi kama alivyosema, lakini kubwa ni kutoboka kwa meno na fizi. Na kutoboka kwa meno ni kwa sababu watu hawajali, yani mtu akiona jino limetoboka kidogo hajali kwenda kuziba, anasubiri mpaka litakapouma sana. Sasa mara nyingi jino linapouma sana linakuwa ile ule uozo au ule mtoboko umeenda mbali sana.
Tayari Kuna dalili zozote za kufahamu kabla ya jino kutoboka?
Yes, kwanza labda nielezee kutoboka kwa meno kuna kuko kwa aina mbili. Kuna kutoboka kwa meno kama kuoza ambayo inasababishwa na bakteria, lakini kuna kutoboka kwa meno kama erosion, meno yanakuwa kama yanapukutika, na hiyo mara nyingi inatokana na vitu vya tindikali sana, kwa mfano juisi zinazokunywa, hizi energy drinks na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dalili unazoweza kuona kama ulivyouliza, kitu cha kwanza ni kuharibika kwa ule ukuta wa meno wa juu, yani enamel. Aidha inaweza kubadilika rangi ikawa na nyeupe nyeupe zaidi au nyeusi nyeusi zaidi. Pia kuona kabisa tundu kwenye sehemu ya jino. Kitu kingine unaweza kuona maumivu kwenye meno. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ukishaanza kuona dalili kama hizo, ni bora ukaenda kwa daktari wa meno ukaziba kabla halijaenda mbali, kwa sababu kuna dawa watu wengine wanatumia za kienyeji, wanasema kutibu meno bila kung'oa, lakini hizo dawa hazisaidii sana, kwa sababu zinakufanya usisikie maumivu, lakini ile process ya jino kuendelea kuharibika inaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta jino linasagika linasagika, utabaki mwisho wake na visiki tu vya meno, au baadaye ukakuta maumivu sasa yakaja ukapata jipu la jino, matokeo yake ukang'oa.
Tuligusia hapa tabia mbalimbali ambazo labda watu wanafanya kwa kujua ama kutokujua.
Naam.
Ukiangalia kwa watoto wengi ambao wanakuwa, meno yanakuwa yanahitaji kung'olewa. Sasa wapo ambao wanang'olewa kwa daktari, lakini wapo pia ambao wamekuwa waking'olewa nyumbani. Inaweza ikaathiri kwa vyovyote vile pale ambapo anang'olewa mtoto jino bila utaalamu.
Ni swali muhimu sana kwa sababu watoto unapong'oa jino kabla muda wake na ukichelewa kung'oa, yote yana athari zake. Kwa kuna muda wake, kwa sababu kila jino lina muda wake wa kuota, na meno ya kitoto mara nyingi yanatengeneza nafasi au yanatunza nafasi ya meno ya kikubwa. Kwa hiyo likitoka la kitoto kabla muda wake, lile la kikubwa aidha linaweza likakwama au likaota mahali ambapo sipo. Kuhusu kung'oa nyumbani, unaweza kung'oa nyumbani kama mzazi jino ambalo limelegea sana, linaonekana limelegea. Lakini kama jino unahisi halijalegea vya kutosha, una wasiwasi wowote, ni bora ukampeleka kwa daktari akamwangalia akaona hili jino tulifanyaje, kwa sababu unaweza ukang'oa likakatikia labda ya kitu kama hicho, au ukang'oa jino ambalo wengine wanaanza kutingisha meno ambayo bado muda wake, wanataka kuyang'oa kabla muda wake.
Yeah. Sasa wakati unazungumza kuhusu kupiga mswaki usiku au baada ya kula chakula, kuna wengine wana utaratibu akiamka anaswaki, alafu na usiku kabla ya kulala anaswaki. Na kuna wengine tu utaratibu wake akishaswaki asubuhi ndo mpaka kesho tena asubuhi. Utaratibu mzuri ni upi?
Utaratibu mzuri tunashauriwa kuswaki angalau mara mbili
Kwa siku
Angalau
asubuhi, na muhimu zaidi pia usiku kabla ya kulala, yani kitu cha mwisho, yani
ya kulala.
Cha kufanya ni kuswaki.
ukishaswaki, yani kabla ya kulala umeshakula, na ikitokea labda umeshaswaki ukanywa juisi au ukanywa chochote, inabidi uende tena ukaswaki.
Yaani maana kabla ya kulala inabidi uswaki.
Kabla ya kulala lazima uswaki.
Kwa nini?
Usile tena kitu kingine.
Yeah. Na hata kama nitaeleza kwa nini.
Kwa nini?
Na hata kama ukijaribu kama huna tabia kuswaki usiku, kabla ya kulala jaribu kuswaki, hata ukiamka asubuhi utaona mdomo wako uko fresh zaidi kuliko vile ambavyo ukilala bila kupiga mswaki. Kwa sababu usiku unapokuwa umeuliza kwa nini, usiku unapokuwa umelala mzunguko wa mate unakuwa mdogo.
Kwa sababu mate pia yanasaidia kusafisha meno.
Yanasafisha.
Okay.
Tukiwa tunapoongea, tunapokula, meno yanasafishika. Sasa usiku unapolala mzunguko wa mate unakuwa mdogo, kwa hiyo ule utando utando unapokaa na vyakula ulivyokula vya sukari, wale bakteria sasa wanafanya sherehe huko mdomoni.
Wanapata mazingira mazuri.
Wanakuwa wanasherehekea.
Yeah.
Na katika hilo daktari, kuna changamoto ya kuwa na harufu ya mdomo, na wapo baadhi ambao wamejaribu labda hata kiswaki bado changamoto hiyo ipo, na mtu mwingine labda hajisikii, mwingine ndo anasikia, yeye haoni hiyo changamoto.
Yaani hata afanyeje, yeye lazima mdomo wake utoe harufu.
Nini kinasababisha hali hiyo?
Harufu ya hilo tatizo ni tunalikutana nalo sana na maswali kama hayo mengi. Kwanza yako aina mbili. Kuna harufu ambayo mtu anakuwa nayo kisaikolojia, anajihisi ana harufu hiyo, moja ipo, lakini ipo ambayo kweli inakuwepo, na sababu nyingi, sababu kubwa, sababu zipo nyingi. Sababu kubwa ni kutokusafisha kinywa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kinywa hakisafishi vizuri, na watu mara nyingine ile namna usafishaji, anasafisha tu meno, lakini wanasahau kwamba na ulimi unatakiwa usafishwe vizuri, kwa sababu ulimi na wenyewe kuna aina ya chakula, utando utando unabaki pale na bakteria wanakaa mle ndani, wanaweza kuleta harufu.
Mm.
Lakini sio hivyo tu, saa nyingine matatizo ya fizi au meno kutoboka, unaweza kukuta mtu ana meno ambayo ametoboka, hawezi kusafisha vizuri sehemu nyingi, kwa hiyo inaweza kuleta hiyo harufu. Lakini pia meno ya bandia, unaweza kukuta mtu ana meno ya bandia, kwa hiyo kama hasafishi vizuri, hiyo harufu inaweza kuwa.
Mm.
Lakini pia kuna matatizo mengine nje ya mdomo, ya kwenye njia za upumuaji, kwenye njia za chakula. Kwa hiyo ina maana mtu anapokuwa na tatizo hilo, akimwona daktari anaweza kuangalia, je, hii harufu ni ya mdomoni, inahusiana na usafi au sio, au akamshauri kwenda labda kumwona daktari mwingine wa ENT au mtaalamu mwingine.
Eh. Sasa wakati mwingine daktari, unajua yeye unakuta yeye hajui.
Hajui au hafahamu.
Wewe ambao uko karibu yake ndio unasikia.
Yeah.
Mara nyingi nilichokiona ni kwamba watu wanaogopa kuwaambia kwamba bwana sasa sijui unamsaidiaje, kwa sababu nafikiria nikimwambia naweza nikamkwaza, au mtu mwingine anaweza kuta ni mtu ambaye ana heshima zake na nini, huwezi kumwambia kwamba bana, sasa mbona mdomo namna hii, sijui unatumia njia gani. Na sasa hilo ni nje ya taaluma ni nje ya profession kwamba unatumia njia gani kumfanya asijisikie vibaya.
Aha. Sasa hiyo ni kweli ipo na ni changamoto sana, na sio tu kwa mtu ambaye unakutana naye, unaweza kukuta hata mwenzio unakuta hata labda uko kuwa karibu unaudhia kutokana na hiyo harufu.
Yeah. Kabisa kabisa. Yeah, ile kumsogelea ile. Mm.
Lakini tujitahidi tu kuwa kweli.
Yeah.
Ni kujitahidi tu kuwa kweli, kwa sababu mtu unaweza ukamwambia kwa nia, kwa namna nzuri kuliko wewe bana toka hapa mdomo wako unanuka.
Yeah. Mm.
Hiyo mtu atajisikia vibaya, umeona.
Unaweza ukamwambia kwa upendo tu.
Lakini unaweza ukasikia ukatafuta namna
Hebu tunaiwekaje hiyo?
Daktari labda anauliza maneno, tufanye mfano, daktari ndo unamwambia
Ehe. Ah, daktari anakuambia wewe.
Anamwambia kijana.
Daktari mwambie.
Kama ni mimi kwa mfano, ni wewe unakuja tunaongea, naanza kuona harufu.
Unajua hata kwenye mfano watu hawataki. Ndio.
Labda naweza nikakwambia kwamba tukaongea ongea, sitakwambia mara moja, lakini eventually nitakwambia I say hivi mara ya mwisho, au unaweza kuuliza unafanyaga nani check up kwa daktari wa meno angalau unaendaga mara ya mwisho umeenda lini?
Unaenda.
Anaweza kuambia labda nimeenda mwaka jana, mimi siendagi kabisa, au nilienda tukuziba jino wakati fulani, au nilienda kusafisha muda mrefu.
Mhm.
Sasa nahisi kama kuna harufu fulani, hebu jaribu kucheki. Sio nani kidogo, yani umeona. Kwa hiyo
Unajua daktari aliposema harufu fulani hivi, ili utaka kumalize harufu fulani vya mezi.
sasa hapana, sio amazing.
Umeipokeaje? Umekasirishwa au?
Ah, kumbe alikuwa ananiambia mimi.
Alikuwa anakuambia.
Ah, sijakasirika. Basi hiyo inawezekana ikafanya kazi.
Yeah, kwa hiyo
Yeah.
Daktari,
namna ya kumwambia tu vizuri.
kuna hili lingine, rangi ya meno ni ipi? Ni nyeupe, ina njano ama ni rangi gani ambayo inapaswa hiyo ya meno? Kwa sababu kunakuwa pia na changamoto ya watu wengi kutafuta meno kung'aa, teeth whitening hizi. Labda utueleze kuhusiana na hilo.
Rangi ya meno ni nyeupe, lakini nyeupe sio nyeupe kama ya maziwa.
Na shedi ziko nyingi za meno. Kila mtu ana kama rangi ya ngozi.
Yes.
Mimi mweusi zaidi, we katikati, we mweupe kidogo zaidi.
Yeah.
Na meno pia hivyo hivyo yanakuwa na weupe fulani ambao aidha unaenda kwenye ukahawia kwa mbali au unaweza kwenda kwenye unjano kwa mbali au weupe kabisa, lakini haiwezi kuwa jino jeupe kama maziwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata kwa mfano mtu wanaofanya meno meupe, ukafanya meno kama meupe kama maziwa, unaonekana kwanza sio, ni artificial.
Mm.
Ya, sawa itakuwa meupe lakini atakuwa sio natural.
Ni kama inakuwa kama hiyo ulioshika hapo.
Ehe, inakuwa yani sio natural.
Eh. Eh.
Kwa hiyo meno mara nyingi hata unapoangalia, mara nyingi wanasema wengine kwamba mboni hizi nyeupe za meno yako, za macho yako zifanane na meno yako.
Za macho.
Oh.
Ndo kidogo utaona uwiano mzuri wa rangi ya meno yako.
Uwiano.
Kwa hiyo hata kama wewe unataka kufanya meno meupe, usije ukafanya meupe kuliko kiasi.
Ah. Mm.
Au ukafanya veneers, hizo wanasema veneer, ukafanya veneer inaonekana hata ukicheka sawa yanapendeza, lakini so artificial.
Mm.
Kwa hiyo rangi ya meno ni mtu na mtu, mradi usio ule weusi ambao una athari.
Yeah. Yeah. Mm. Kuna taarifa tuliiona kwenye magazeti inazungumzia kuhusu hatari ya kutumia kwa Kiswahili fasaha wanaita kimbaka, lakini kwa Kiingereza ni toothpick, kwenye kuchokonoa meno baada ya kula. Sema kuna hatari ambayo inaweza ikaonekana ikaleta madhara ya kiafya. Kuna ukweli gani kuhusu hilo daktari?
Ya, tunashauriwa tusitumie vijiti.
Mm.
Tutumie dental floss. Dental floss ni aina ya kamba maalum zinazotengenezwa zinapitisha katikati ya meno. Vijiti vina athari kwamba unapotoboa kwenye vijiti unatengeneza vishimo au vimfuko katikati ya fizi na jino, ambavyo kule chakula kinaweza kuendelea kukaa na vile vimfuko vinaendelea kuwa deep au kwenda kuwa virefu zaidi na kuleta athari ya fizi baadaye.
Mm. Mm.
Kama nilivyosema kwamba fizi inavyoathirika na ule mfupa wa jino unafanya kama unasinyaa, matokeo yake na fizi
Mm.
Unaathirika.
inavuka kutoka kwenye jino. Kwa hiyo unapata madhara niliyozungumza kama ukakasi kwenye meno, meno kutoboka, kwa sababu jino linapovuka ile sehemu ya enamel inayokava jino hii nyeupe ikivuka huku chini, jino halina tena udhibiti mkubwa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi kutoboka, rahisi kupata sensitivity na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vijiti sio vizuri kutumia, ni bora kutumia floss.
Okay.
Floss.
Lakini kwa mfano kuna kitu kingine cha muhimu sana ambacho tumesemea tabia ambazo hatarishi, kupiga mswaki.
Ndio. Yeah.
Kuna watu wanatumia mswaki, anapiga kwa nguvu sana.
Eh.
Yaani anasugua, anasema ndo anataka meno meupe. Athari zake nyingi utakuta wengi wametengeneza mashimo kwenye meno yao. Meno yanalika katikati ya jino na fizi pale.
Okay. Mm.
Kwa hiyo matokeo yake pia inakuwa kuna athari.
Kwa hiyo hatutakiwi kutumia nguvu sana.
Hutakiwi utumie nguvu sana, unatakiwa utumie mswaki ambao ni laini, na mswaki usitumie zaidi ya miezi 3.
Yes.
Na miezi 3.
Ngoja kwanza.
Yeah.
Miezi 3 eh?
Wewe una mswaki wako
Huyu daktari anakaa anatumia mwaka.
toka mwaka jana nao.
Mimi bwana, mimi sitaki kuwa muongo, sitaki nazungumza pia uhalisia wa watu walio wengi, watu ambao wanatumia mswaki miezi 3.
Mswaki mpaka uanguke sehemu ambayo hauvunjiki au upotee.
Au vunjike.
Na wewe unafanya hivyo miezi 3
Miezi 3, wakati mwingine hata miwili ikiwezekana.
Yes, exactly. Miwili mpaka mitatu.
Ikiwezekana.
Basi sawa.
Labda wastani wa ule muda wa kupiga mswaki ni kama dakika ngapi?
Kwa kweli tukiwa kutumia dakika ngapi?
Kupiga mswaki sasa ni mtu na mtu. Kama mtu wa kawaida huna shida yoyote mdomoni, dakika 2 mpaka 3 zinatosha.
Mm.
Lakini unaweza kukuta mtu mwingine labda ana matatizo ya kutoboka kwa meno, meno yake mengi yana matundu matundu, inabidi achukue muda zaidi.
Mm.
Kuna wengine wana mate mazito. Unajua mate pia yanatofautiana.
Yeah.
Kuna mate ambayo kawaida wenye mate mazito, mate kama tulivyosema yanasaidia kubafa kama tindikali, yani kupunguza tindikali mdomoni, lakini pia mate yanasafisha mdomoni. Kwa sababu kwenye mate mazito inabidi utumie muda mrefu kidogo na kusukutua zaidi.
Mm.
Lakini pia kuna watu wengine wana braces, kwa mfano zile waya za mdomoni.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji uchukue muda mrefu zaidi katika kusafisha. Lakini kwa mtu ambaye wa kawaida dakika 2 mpaka 3 zinatosha.
Sawa, daktari, kuna kitu nimekiona pia kwenye swala la, nadhani pia linahusiana na swala la afya ya kinywa na meno. Watu wengine wakiwa wanaongea unakuta kuna huku pembeni kwenye meno, kwenye mdomo inatoka kama vitu vyeupe vyeupe hivi.
Kinywa, mdomo.
Yeah.
Sisi tunahitaji. Lakini mtu mwingine pia wakati akiwa anaongea mdomo, yani mate yanakuwa mazito.
Yeah.
Unaona kabisa yani huyu mtu anapambana. Shida inakuwa ni nini?
Mara nyingi inakuwa ni hali ya kuwa na tuseme sijui Kiswahili sahihi, ukame mdomoni, yani kutokuwa na mate ya kutosha mdomoni.
Okay.
Na hiyo inaweza kusababishwa na vitu vingi. Kutokuwa na mate mdomoni mengi, inawezekana hunywi maji ya kutosha, labda hunywi maji ya kutosha, au inawezekana watu ambao labda wametibiwa kwa mionzi, labda matatizo ya saratani, kwa hiyo na wao huwa wanapata tatizo kama hilo.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ukimwona daktari anaweza kusaidia
Yote mawili, mate kuwa mazito na hiyo kutoka nani mdomo pembeni. Mara nyingi inakuwa huku pembeni.
mate kuwa mazito. Hiyo sasa mara nyingi ni mate machache mdomoni. Ndio maana hiyo unatengeneza huo upepo unaosema hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ambayo inaweza kusababisha labda hunywi maji ya kutosha ninachosema, au saa nyingine madawa, unaweza kana kuna dawa fulani unatumia za aina fulani za maradhi fulani, inaweza kufanyia mdomo ukawa mkavu.
Yes. Na mara nyingi huwa inatokea kwa mtu ambaye labda ameongea muda mrefu. Unakuta kwa mfano labda kwenye majukwaa haya, mikutano ama
Sasa kwa sababu hapo si inakuwa labda ndo kama hivyo hajanywa maji ya kutosha, na unavyoongea mate yanatoka, yanatoka, unameza yanatoka, kwa hiyo ya mdomo kinywa kinakuwa kikavu kidogo.
yes. Yes.
Kwa hiyo ndio maana unaona mara nyingi mtu akiongea anawekewa chupa ya maji pale, au glasi ya maji, anaongea kidogo anakunywa na maji.
Na ni vizuri akawa na maji pembeni. Inamsaidia.
Vipi kuhusiana na vidonda ambavyo wakati mwingine huwepo katika ulimi ama hata katika fizi?
Ya hizo swala la vidonda kuwepo kwenye ulimi na fizi, sababu mojawapo kama tuliongea sasa hivi, kuwa na kinywa kikavu ni rahisi kupata vidonda vya mdomoni. Hiyo moja. Lakini pia tunaweza kusema sababu zingine hatarishi ni pombe, unywaji wa pombe kupindukia, uvutaji wa sigara, kwa sababu uvutaji wa sigara unaweza kuathiri fizi, ukaathiri pia rangi ya meno, ukaleta vitu vingi. Hata siku hizi kuna ile wanasema vaping, electronic cigarette.
Vipi?
Wanafikiri ni nzuri, lakini pia na zenyewe sio nzuri kwa sababu zina athari, kwa sababu ya zile nisemeje, vitu wanavyotenge viungo au wanavyoweka kule kwenye vaping mbalimbali kuleta ile ladha ya vingine vinaweza kuleta athari mbalimbali. Na athari zingine pia, kwa mfano piercing, kama
Sehemu ya kinywa.
kutoboa ulimi, wengine wanaweka pini kwenye ulimi au pete kwenye ulimi au kwenye midomo na vitu kama hivyo ni vya kuepuka.
Sawa sawa. Hivi tunazungumzia swala la afya ya kinywa na meno, tunazungumzia wakati mwingine kwenye speech, labda kuna mtu mwingine anapata shida ya kutamka maneno vizuri. Ni swala ambalo linahusiana na, kuna namna yote linahusiana na afya ya kinywa na meno, kwa sababu kuna mtu mwingine anakwenda kufanyiwa hata matibabu, anafanyiwa upasuaji kwenye taya ili aweze kuzungumza vizuri. Nimeona hali kama hiyo kwa baadhi ya watu kwa mtaani. Sasa sijui kama linaingia katika hilo eneo, na kama linaingia katika hilo eneo tungetamani kujua sababu hasa ni nini.
Ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli unachosema. Mpangilio wa meno kwanza usipokuwa vizuri, hata kutamka baadhi ya maneno unakuwa huwezi.
Ndio.
Kuna watu kwa mfano kutamka herufi S, simba, hawezi, anasema thimba.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo utamkaji kama huo. Lakini pia muundo wa mataya, kama mataya hajakaa vizuri, pia yanaweza kusababisha mtu akashindwa kutamka maneno vizuri. Lakini pia ulimi, kwa mfano unaweza kukuta ulimi umejibana sana
Yeah.
kwenye tuseme sijui floor yani sakafu, uvungu wa taya la chini.
Uvungu wa chini.
Kwa hiyo ule kile kiunganishi chake kiko kifupi.
Yeah.
Kwa hiyo ulimi hauwezi kutoka vya kutosha. Kwa hiyo unaweza kukuta watoto wengine wanachelewa kuongea kwa sababu hiyo. Kwa hiyo anaweza kufanyiwa upasuaji mdogo kufanya ulimi uwe. Kwa hiyo yote hayo yanahusiana na speech.
Kuna uwepesi ule kwenye ulimi ili mtu aweze kuzungumza vizuri.
Wepesi, aweze kutamka maneno vizuri.
Sasa sana, kwa ufupi, kwa sekunde chache, una lipi la kuambia sasa jamii kwa ujumla kuhusiana na kulinda afya ya kinywa na meno kwa ufupi?
Kwa ufupi, kama ulivyosema kwamba watu wajitahidi kwenda kwa daktari wa kinywa na meno angalau mara moja au mara mbili kwa mwaka.
Yeah.
Ukienda huko utapata mengi mengine mazuri. Yeah.
Naam, shukrani sana daktari, na tunawatakia kila la heri kwenye kuendelea kutoa huduma hizi.
Asante sana. Nashukuru sana.
Naam, ni Dr.
Ambege.
Ambege Mwakatobe, daktari bingwa wa kinywa na meno kutoka Smiles Dental Clinic. Tumezungumza mengi hapa kuhusiana na wiki ya afya ya kinywa na meno, na tuwie radhi pia Dr. Gema Zakaria Berege ameshindwa kufika Lakini tulimwalika huyu ni rais wa chama cha wataalamu wa afya kinywa na meno Tanzania. Tunakamilisha hivyo.